Labda nianze moja kwa moja kwa changamoto kabla sijazungumzia fursa. Changamoto kubwa tulionayo kwenye force account ni watumiaji wa force account. Wengi bado wanatumia miongozo iliyopita na pengine wengi hawako aware na huu mwongozo ambao PPRA sasa tumeutoa mwaka 2020. Kwa hiyo hiyo nadhani ni changamoto kubwa, lakini changamoto nyingine kubwa ni kutokuelewa nini hasa faida au hasara za faida za kutumia na hasara za kutokutumia, kwa sababu sasa hivi tunasema serikali imejialign. Of course hatujafanya utafiti wa kutosha wa kuhusu faida hasa za force account, kwa sababu faida nyingi zinazungumzwa, zinaitwa documented advantages za kutumia force account, lakini bado kwa sababu force account imekuja kuboom not more than 2 years ago, kwa hiyo bado watumiaji wengi hawajaelewa bado umuhimu wa kutumia force account, na ndio maana PPRA tumekuja tumetoa mwongozo ili kwa kutumia huu mwongozo sasa tunaweza tukafanya assessment ya namna gani force account inaweza ikatusaidia. Lakini kwa upande wa fursa ambazo zipo kwenye force account, na nimesema kwamba watu wengi wanaona force account ni kama changamoto au ni shida, lakini fursa ziko nyingi zaidi kuliko changamoto ambazo zipo. Kwa sasa hivi tunazungumzia of course wazabuni wengi, tunazungumzia contractors ambao wanahusika na ujenzi. Wao wanaona kama force account imekuja kunyang'anya kazi, lakini ukiangalia maana hasa ya interpretation ya force account, force account yenyewe inasema matumizi ya own personnel na equipment au in collaboration na taasisi ya umma au taasisi ya private, yani binafsi. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kwamba force account inawatoa kabisa makandarasi. Makandarasi bado wapo kwenye force account na ni fursa ambayo wengi bado hawajaiona, lakini pengine wale pia wanaotumia force account kama nilivyosema hawajaielewa bado vizuri, na ndio maana wanapotangaza fursa za force account wanawaondoa macontractor, wanawaondoa wale watu ambao yale makampuni ambayo yanaweza kufanya kazi za ujenzi. Lakini kimsingi force account inatakiwa kushirikisha au inaweza kashirikisha hayo makampuni yote, na wale wote wakandarasi ambao wanashughulika na kazi za ujenzi bado wanaweza wakahusika kwenye force account. Changamoto kubwa kwa upande wa wakandarasi ni kufikiri kwamba hii imekuja kuchukua kazi zao. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa wakandarasi. Lakini last kama 2 weeks ago nilikuwa na mkutano na watu wa CRB. Tulikuwa tumefanya Arusha. Of course wana mkutano wao ya mwaka. Lakini nilijaribu kueleza ni namna gani wakandarasi wanaweza wakanufaika na force account. Sio force account sio tu wanapenda kusema local fundi wakimaanisha mtu individual, lakini sio ndio hasa maana. Amezungumzia pale entity, private entity, na private entity tume describe, tumetoa interpretation kwenye guideline ya force account kwamba hii entity inaweza ikawa ni kampuni, inaweza ikawa ni individuals, inaweza ikawa ni private, inaweza ikawa ni public, zote ni entity. Kwa hiyo hata kampuni ina fursa ya kuja kufanya kazi ya force account. Kwa hiyo tunataka wakandarasi wetu waelewe hivyo kwamba force account pia inawa include wao kwenye utekelezaji wake. Nadhani jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulifahamu kwamba PPRA tunafanya capacity building. Tunajenga uwezo kwa sio tu taasisi nunuzi, lakini pia kwa makandarasi, I mean kwa wazabuni wetu. Kwa hiyo tuna fursa nyingi za kujenga uwezo ikiwemo pamoja na training na makongamano. Sasa kongamano la mwaka huu la mwaka 2021, kongamano la 8 la mwaka la usimamizi katika ununuzi wa umma. Of course focus yake kubwa sana ni kuangalia maendeleo ambayo yametokea katika ununuzi wa umma.
Lakini mada kuu mojawapo zitakazokuwa zinajadiliwa wakati wa kongamano hili itakuwa ni pamoja na force account. Kwa hiyo tuna mada ya force account na tumeipa airtime ya kutosha. Tutaipa muda wa kutosha wa kudiscuss. Kwa hivyo tutaweza kupata kuangalia watu wanakwama wapi, nini wanafanya vizuri, lakini what should be done ili tuweze kumove forward kwa kutumia hii force account. Kwa hivyo mimi natoa wito kwa sababu kongamano hili linamwalika kila mmoja, mdau yeyote wa procurement. Sio tu watu wa taasisi za umma, lakini hata watu wa private ambao wako interested wanaweza wakaja kwenye kongamano hili. Na pia tuna mada ambazo zinatoka kwa watu wa private ambazo of course sio tu ya force account, lakini itazungumzia pia issues za TANePS, yani mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma wa Tanzania. Kwa tutakuwa tunajadili haya masuala mawili makubwa katika kongamano hili. Kongamano hili litafanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza itakuwa ni Dodoma na itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Awamu hii inajumuisha wakuu wa taasisi, yani maafisa masuhuli, lakini pia inawaalika wajumbe wa bodi na wenye viti wao, lakini pia tunawaalika wenye viti wa halmashauri au mamea na madiwani. Kwa hiyo kongamano la kwanza linachukua hiyo viongozi wakuu katika taasisi zetu, lakini pia wale wajumbe wa bodi. Kongamano la pili linafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 na litafanyikia katika ukumbi wa AICC pale Arusha. Na kongamano hili linajumuisha wadau mbalimbali, lakini ikiwemo HPMUs, yani wakuu wa vitengo vya ununuzi katika taasisi za umma. Lakini pia inajumuisha wajumbe wa bodi za zabuni, yani tender board, lakini pia wajumbe washiriki wengine kutoka kwenye idara tumizi, idara mbalimbali, lakini pia legal officers, wale wanasheria, lakini pia internal auditors. Kwa hiyo unaweza ukaona linakusanya watu wengi sana na litatoa fursa kwa watu wengi sana kutoa mawazo yao na changamoto zao wanazokutana nazo wakati wana implement force account. Nitoe wito kwa wadau wa ununuzi wa umma Tanzania na hata nje ya nchi, kwa sababu tunatarajia pia katika kongamano hili la mwaka tutakuwa na live streaming ya YouTube. Kwa hiyo wadau wa nje ya nchi pia wanaweza wakashiriki kwa kuangalia, kwa kufuatilia. Lakini wito wangu mkubwa ni kwamba Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kuhudhuria au kushiriki katika makongamano haya ambayo kauli mbiu yake ya mwaka huu ni maboresho katika mfumo wa ununuzi wa umma, tukiwa tunaangalia changamoto zake na mafanikio ambayo tumeyafikia. Ili uweze kushiriki katika kongamano hili la ununuzi wa umma, unatakiwa kuna ada ya ushiriki ambayo ni kwa kongamano la Dodoma ambalo ni la siku mbili itakuwa ni 480,000 tu hela ya Tanzania, na kongamano la Arusha litakuwa la siku tatu, itakuwa ni 580,000. Kwa hiyo kwa kila mshiriki ambaye yuko tayari au angependa kushiriki katika makongamano haya anaalikwa, anaweza akawasiliana na PPRA akapewa control number akalipia, then akaja kwenye makongamano haya mawili. Unaweza kutembelea website yetu ya PPRA ambayo inapatikana kupitia www.ppra.go.tz ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusu kongamano hili la 8 la usimamizi katika ununuzi wa umma.